Shughulika na kigawe kikubwa cha shirika na kigawe kwa kikundi. Haya, tuseme tuko na nambari kadhaa. Wacha niandike hivi. Hapa tunaambiwa pata kigawe kikubwa cha shirika. Swali ya kwanza kuna 21 x kwa kipeo cha pili, y kwa kipeo cha tatu, 35 x y kwa kipeo cha pili. Haya, hapa acha nitumie mti wa gao. Nikiandika 21 35, mti wa gao 3 7, mti wa gao ni 5 7. Haya, kwa hivyo kigawe kikubwa cha shirika ni nini? Ni hii nambari pekee. Ile nambari ambayo iko kwa zote mbili ndio kigawe kikubwa cha shirika. Nitaitumia kufanya nini? Nitaitumia kusema kutoa kwa hii ili iwe hivi. Itakuwa ni 7. Aya, sasa kwa hii x kwa kipeo cha pili na x, kigawe kikubwa cha shirika itakuwa ni nini? Ni x. Kwa nini? Nikitoa nitatoa hii x kwa zote mbili. Hapa nitatoa ibaki bila. Hapa nitatoa na iko na nini? Kwa sababu hapa kuna x zidisha x, nimetoa moja, ibaki moja. Aya, kuna y kwa kipeo cha tatu, y zidisha y zidisha y, y kwa kipeo cha pili. Basi kigawe kikubwa cha shirika hapa ni y kwa kipeo cha pili. Kwa hivyo kwa hii yote ni 7x y kwa kipeo cha pili. Ili nizitoe, tuseme nataka kuongeza, niko na nambari na ni nambari kubwa, nataka kuongeza. Hapo ndio kigawe kikubwa cha shirika huwa inatumika. Kwa hivyo jibu ya hapa ni haya, hapa na hapa kuna 9a kwa kipeo cha 5, 81a kwa kipeo cha 4, 36a kwa kipeo cha 8. Tunaangalia ile nambari ambayo iko. Haya, hapa 9, 81, 36. Hapa ni 3 3. Hapa ni 3 27 3 9 3 3. Hapa ni 2 2 18 2 9 3 3. Kwa hivyo kigawe kikubwa cha shirika itakuwa ni hii na hii. Lakini sasa hatuwezi andika 3 3, tutaandika ni 9. Tutaandika ni 9. Alafu hapa a tunaweza toa a ngapi kwa hizi zote? A mara ngapi? Ni a 4. Kwa hivyo hii kigawe kikubwa cha shirika. Haya, hapa kuna swali ya 3 18 z kwa kipeo cha pili, 72 z kwa kipeo cha 4. Haya, hapa kuna 18 72. Hapa tunajua kwa hizi z zitakuwa ni z kwa kipeo cha pili ndio itakuwa kigawe kikubwa cha shirika. Kwa sababu naweza toa hii kama kigawe kwa zote mbili, lakini siwezi toa hii kwa zote mbili kwa sababu hii itabaki bila au iwe hasi. Ha? Na hatutaki hivyo. Haya, 2 9 3 3 2 36 2 18 2 9 3 3. Kwa hivyo kigawe kikubwa cha shirika ni 2 zidisha 3 zidisha 3. Ha? Ni 18. 18. Tufanye swali ingine. 4 80 JK 96 JK. Hizi mbili. Hapa ni 80 2 40. 2 20 2 10 2 5. Nimemalizana. 2 48 2 24, 2 12, 2 6, 2 3. Kwa hivyo ni 2 2 2 2 mara ngapi? 1 2 3 4. Kwa hivyo ni 16. 2 zidisha 2 zidisha 2 ni 16. Kwa hivyo itakuwa ni 16, alafu kwa zote J K. Itakuwa ni hivyo. Tufanye mfano ingine mmoja, itakuwa ni 5 12x 40. 12 2, itakuwa ni 2 6, 2 3. Nilikuwa nimechoka kidogo. Hapa ni 2 20, hapa ni 2 10, hapa ni 2 5. Kwa hivyo hapa ni 2 2 kwa zote. Hiyo ndo kigawe kikubwa. Kwa hivyo ni 4 ndo kigawe kikubwa kwa hizo zote. Haya, hapa kuna tunaambiwa pata kigawe kikubwa cha shirika. Si kigao, kigawe. Ni tofauti. Nimeandika tu hivyo ili nisiandike yote. 13 ba toa 39. Hapa kigawe kikubwa cha shirika itakuwa ni 13. Itakuwa ni 13 ibaki 13 ba toa 3. Alafu ukitumia tabia ya ugawi utazidisha hizi zote upate hii. Swali la pili, hasi 4x ongeza 24. Itakuwa hapa tutatoa nini? Tuta hasi 4 x alafu tuandike toa 6. Sababu hii zidisha hii itakupa hii, hii zidisha hii itakupa hii. Kumbuka namba hasi ukizidisha pamoja itakupa 24. 3 10 a kwa kipao cha pili ongeza 65 a ongeza 90. Haya, hapa kigawe kikubwa cha shirika ni nini? Unaweza tumia mti wa gao. Hapa ni 2 5, 65 ni 2. Tazama ni 2. Hizi gawika na 2. Hapa ni 5 13. Na tumemalizana. Hapa 90 ni, hapa tutajua ni 5 na kitu kingine. Tusema 2 45, 3 15, 3 5. Kwa hivyo kwa zote kuna nambari moja inatokea. Kwa hivyo hapa tunaweza toa 5 pekee. Kwa hivyo 5 2 a kwa kipao cha pili ongeza 13 a ongeza 2 9 18. Haya, hapa kuna swali ingine moja, kuna swali zingine. Haya, swali la 4, kuna 12 y kwa kipeo cha pili, z kwa kipeo cha 4, toa 63 y kwa kipeo cha 4, z kwa kipeo cha pili, toa 51 y kwa kipeo cha 6, z kwa kipeo cha pili. Haya, hapa tunaangalia hizi zote. Tumia mti wa gao. Njia ni rahisi sana na itakusaidia. 2 6 2 3. Haya, 3 21 3 7. Haya, 3 17. Ni nambari gani imetokea kwa zote? 3. Kwa hivyo ni 3 y kwa kipeo cha pili. Hii ndio inaweza tolewa kwa zote. Unaangalia ile ndogo kabisa kwa hizi zote. Kwa hivyo kwa hii utaangalia zile ile ndogo z kwa kipeo cha pili. Tukitoa hiyo tutabaki na, tumetoa hizo, tumetoa y kwa kipeo cha pili, kwa hii tumebaki na 4 z kwa kipeo cha pili, toa gawa 3 21, y kwa kipeo cha pili, hakuna z kwa sababu tumetoa hiyo, toa 17, y kwa kipeo cha 4.
Ndio, ni cha 4 alafu z imetolewa. Kwa hivyo, hii ndio jibu. Nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo kwa muda ndogo. Muda ni muda chache, ni muda ndogo. Kiswahili changu kimeharibika kabisa. 7 k k toa 9 ongeza 4 k toa tuseme 8. Kwa hivyo hapa kuna haya, nitazidisha zote alafu ni shughulike na kila kitu. Kwa hivyo itakuwa ni 7 k kwa kipeo cha pili toa 63 ongeza 4 k toa 32. Haya, 7 k kwa kipeo cha pili ongeza 4 k, hapa ni toa 5 95. Hapa kuna nambari yoyote unaweza toa? Hapana, hakuna. Tuseme acha nibadilishe swali. Hata nikibadilisha swali hakuna haja. Hii imeishia hapo. Hapa nadhani labda niliandika swali vibaya au kitu kama hiyo. Hapa tunaambiwa pata kigawe kutumia vikundi. Nakumbuka kile ambacho nilikuwa nimefanya kwa swali hilo lingine. Hapa ilikuwa 7 k k toa 9 4 k toa labda 9. Labda hii inafaa kukaa hivi. Labda. Sijui. Hapa tumeambiwa pata kigawe kutumia vikundi. Tupata hapa ja k ongeza 4 k ongeza 2 ja ongeza 10. Haya, hapa tutatoa k. K ja ongeza 4 ongeza 2 ja ongeza 5. Tumepata vigawe kwa vikundi. Nadhani sitaenda zaidi ya hapo. Vitu vingine nitashughulika nazo baadaye. Navyo baadaye. 2 ba kwa kipeo cha pili ongeza 6 ba toa 8 ba toa 16. Kwa hivyo hapa tutatoa 2 ba. Tuandike ba ongeza 3 toa ni 8, toa 8 ba ongeza 2. Umeona kile ambacho nimefanya? Nimetoa hii 8. Hii 8 nikizidisha na hii 2 itakuwa ni hasi 16. Lakini sasa nikigawa kutoka hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni 2. Ili irudi iwe hasi. Swali la tatu kwa vigawe ya vikundi, x y toa 6x ongeza 18 y toa 42. Kwa hivyo tutoe x, itakuwa y toa 6. Haya, alafu hapa ongeza, hapa itakuwa ni 6. Acha tufikirie. 6 alafu ikwe 3y toa 7. Naweza andika ikiwa hivyo. Alafu hapa swali la 4, a kwa kipeo cha pili ongeza 4a toa 14a toa 56. Kwa hivyo itakuwa ni a ongeza 4 toa 14 a toa ongeza 4. Hii inaweza andikwa hivyo. Kwa hivyo hii ni a toa 14 a ongeza 4. Inaweza andikwa hivi pia. Lakini tuliambiwa tupate vigawe kwa vikundi. Na nadhani ni hivyo. Nadhani hakuna kitu kingine cha kusomea. Asanteni.